Ninatamani sana kwa mwaka ujao wa fedha tuna miradi viporo mingi sana. Mimi natamani tukaisimamie ile miradi, tutengee fedha, tumalize miradi viporo ili mwaka 20 na ngapi 20 na ngapi huko tuweze kuwa na miradi fresh, yani tusiwe na miradi viporo, japo sio rahisi sana, lakini tunaweza kusimamia. Tunaweza kusimamia, tunaweza kujisimamia, tunaweza kutoa mawazo, tunaweza kuhamasisha wananchi wakachangia ile miradi ikakamilika. Tutumie mbinu zote tulizopewa na Mwenyezi Mungu, akili hizi kuhakikisha tunakamilisha miradi. Miradi viporo inakera. Kuna maboma mengi huko. Mimi niagize M&E, engineer na DPLO, shirikianeni na user department mkachukue data, yani data zile za uhakika kabisa kwamba kijiji fulani tuna maboma kadhaa ya aina hii, yako stage hii, yanahitaji kiasi hiki cha fedha. Tuwe na data, hata kama hatuna hela, hata data tukose, tuwe nazo ili hata tunapopambana hata nje ya wilaya kuomba hata wadau au kuomba TAMISEMI, tuwe na data halisi. Mimi I have that experience ambao tumeifanya mkoa mzima wa Katavi. Maboma yote tuliambiwa maboma 500 500, yani maboma 100 100, halmashauri ziko 5. Tukafadhiliwa na TAMISEMI kwa sababu ilikuwa ni good experience. Umepeleka hoja yako TAMISEMI kwamba nina maboma mengi ya shule za msingi na sekondari, kwamba zile shule wale wananchi ambao tayari walianzisha maboma, hebu tutoe fedha kwa ajili ya umaliziaji wa yale maboma. Kwa mfano sasa hivi tukahitajika data kesho, tunazo hizo data za umaliziaji wa maboma, yani data za idadi ya maboma halmashauri yetu ya Hanang', maboma kwa ajili ya dispensary, vituo vya afya, au maboma kwa ajili ya madarasa au hata nyumba ya mwalimu nini, yani maboma tu unakuta yapo kwa miaka mingi, lakini hatuipi priority. Na kama tunaipa priority, basi ni priority ambayo ya chini. Sasa tukiwa na data mkazi present kwenye CMT, tukawa na database yetu kabisa, tukaipeleka mpaka finance, mwishoni tukapeleka hata baraza lijalo, ili bajeti inayokuja japo imeshapangwa kwamba miradi inaenda wapi na wapi, tuangalie next ile financial year inayokuja ndio tukomae nayo. Yaani tusiletewe miradi mingine, sisi tuwe na data kwamba kuna mradi labda Basodesh wa dispensary umaliziaji, sijui mradi si wa nini wapi umaliziaji, tupeleke hizo hela milioni ngapi ngapi hizo zikamalizie hiyo miradi. Kwa hiyo natamani sana mimi kama mkurugenzi niongee kwa data, na inawezekana tukaenda TAMISEMI tukaconvince wakatupata hela nje ya budget tukamalizia miradi yetu. Lakini usipokuwa na data you have no right to speak, si ndio jamani? Kwa hiyo ninaomba sana, ninyi ni wachache kati ya wengi ambao mmefika, ninaomba miradi ya nyuma ya maboma na hata ya serikali kuu ambayo imekwama tuijue yote. Mimi ndo nitakuwa na confidence ya niende wapi nikaombe hela. Hata kama nikikosa tutatumia haya mapato ya ndani, lakini data ninazo. Hii inawahusu watendaji wa kata na vijiji, lakini ODC kwa ujumla ambao hata ninyi wataalamu mnaingia. Tuhamasishe wananchi waweze kuchangia miradi ya maendeleo. Kiasi cha fedha tunachopokea huwa kinatosha, lakini sometimes hakitoshi kulingana na mazingira. Kwa hiyo ni vizuri yale ambayo yanawahusu wananchi very friendly, bila ugomvi, wananchi waweze kuchangia na kuipenda miradi yao. Kwa hiyo tuendelee kuhamasisha, lakini wakati tunahamasisha michango ya wananchi, pia hizo hela ziwekwe benki na zitumike kwenye mifumo ya fazi. Nitakuwa na kikao kama hiki kwa ajili ya tathmini ya watendaji wa kata na vijiji, kama wameweka hela benki, kama wamefungua account, maana kuna vijiji vingine mpaka leo hawana account. Ni aibu sana. Sasa mimi kama mkurugenzi siwezi kusimamia halmashauri ambayo eti kijiji kimojawapo au vijiji kama 20, 30 havina account. Wanaishije? Wanafanyaje kazi? Na ile ni taasisi ina uwezo wa kushtaki na kushtakiwa, hapo haina account. Hizo hela wakishachangisha au hawachangishani, wanachangisha wanaweka mfukoni.
Kwa hiyo ni kitu ambacho sitaweza kukivumilia. Tutakuwa na vikao kama hivi vya mara kwa mara kujengeana uwezo, lakini kusimamia na kupata taarifa ya utekelezaji wa shughuli zetu.
Mkurugenzi, ninakupongeza kwa sababu unachokifanya huo ndio usaidizi sahihi wa Mheshimiwa Rais ambaye amekuamini na amekufanya uwe kwenye kiti hicho. Kwa hiyo ninakupongeza tena na tena, lakini pia niwapongeze watendaji wenzangu ambao mmehudhuria, lakini nikiangalia nyuso zenu, bahati nzuri mimi ni mwalimu ambaye nimezoea kukaa mbele ya wanafunzi wengi. Kabla sijaanza somo, naanza kuangalia utayari wa watoto wangu. Nilichojifunza hapa mkurugenzi, watu hawa wapo tayari kwenda kusimamia kila maelekezo tutakayotoa hapa. Mna utayari mkubwa kabisa. Lakini niseme neno kidogo. Miradi ya maendeleo mkurugenzi, ipo ya makundi tofauti. Ipo ile ambayo tuna initiate wenyewe kule kwenye makata, ipo ile ambayo inaletwa pesa kutoka serikali kuu, lakini ipo ile ya asilimia 40 ya mapato yetu ya ndani. Lakini yote kwa yote, yote ni miradi yetu ya nini? Ya maendeleo. Miradi hii siku zote inapofika kwenye vijiji, kwenye kata, kwenye wilaya, inakuja na maelekezo na inakuja na muda. Sasa unachokisema mkurugenzi kwamba kumaliza miradi ndani ya muda sahihi uliopangwa inawezekana kwa wilaya yetu ya Hanang', nikilinganisha na utayari walionao viongozi wenzetu hawa, mimi nakiri kwa dhati kabisa inawezekana. Inawezekana kwa sababu kabla hujaaminiwa ulifuatiliwa na tumejiridhisha kuwa you deserve to be a leader katika eneo husika. Kwa hiyo usituangushe. Lakini kikubwa niwaambie kitu watendaji wenzangu, msibebe hizo kata, hiyo miradi kichwani peke yenu. Na ndio maana tuna kitu tunaita delegation of power. Tumieni veos wenu, tosheni kwenye viti, shirikianeni na management ile ya WDC. Msiende kule mkahangaika ninyi peke yenu. Lakini ninapozungumzia kutosha watendaji wenzangu, twendeni kule tuoneshe mamlaka tulionayo, tuwe strict. Haiwezekani kamati ya ujenzi inaleta fundi anahitaji milioni 8 na wakati BOQ inaeleza wazi ujenzi wa jengo husika milioni 3, milioni 4 au 5. Difference ni kubwa mpaka mtu anashangaa. Mwisho wa siku mkurugenzi, tunaletewa mradi haujakamilika kwa sababu tu kuna wapigaji wachache. Tena hata wewe mwenyewe in charge pale ambaye ni mkurugenzi kwenye kata husika haujahusishwa. Umepigwa kanzu, sijui tobo, sijui nini, watu wamepiga, mwisho wa siku wewe ndo unakuja kulialia huku mradi pesa haitoshi. Haiwezekani mkurugenzi. Kwenye eneo hili lazima tutakuwa wakali.